Naam, habari, mambo vipi? Ni siku nyingine na ni kwa mara nyingine pia katika kipindi chetu bora na pendwa cha Mikasa.
Safi.
Jina langu naitwa Shebi Alawi the Golden Boy. Leo niko na brother hapa. Mtu ambaye niko naye hapa, mgeni wangu leo, ambaye yeye amepitia changamoto nyingi, mikasa kama ilivyokuwa kawaida yetu kwamba tunakutana na watu tofauti tofauti ambao pia wame experience vitu vingi katika maisha yao, yani wamepitia changamoto nyingi ambazo leo hii wamezivuka na wanakuja kushare na sisi yale yote ambayo wao wameyapitia. Naye tuko naye hapa, mimi namfahamu kwa jina la Baba Ronaldo. Amesema anapenda sana mambo ya mpira na watoto wake hata wamewapa majina ya wachezaji mpira. Ana Ronaldo, ana Beckham, Maximo na Samata.
Beckham, ana Maximo na Samata.
Kwa hivyo sawa sawa, watu watafahamu pia kwa nini wakawa hao akina Ronaldo, akina Samata na nini na nini.
Mtoto wa kike yeye nimempa jina la kawaida, anaitwa Pendeza.
Watu watafahamu hapo kupitia simulizi hii ya leo. Ni moja kati ya simulizi kubwa sana ambayo nimekutana nayo hapa, na niko naye hapa jamaa na ninazungumza naye, atatueleza yote ambayo ameweza kuyapitia. Habari yako mzee?
Salama, kwema kabisa.
Kwema kabisa. Ehe, sawa. Tulizungumza kidogo sana,
Yeah.
ukawa umenielezea kwa ufupi kuhusiana na maisha ambayo umeyapitia na changamoto zote ambazo umeweza kuzipitia. Nyingine ni za kusikitisha, zingine ni za kutisha, zingine na nini na nini na nini, lakini yote kwa yote Mungu ni mwema, bado tuko hai na tunaendelea kupambana. Sawa, kwa ambaye hakufahamu kwa majina, labda unaitwa nani, ni mwenyeji wa wapi na historia yako yote kwa ujumla.
Sawa kabisa. Nashukuru ndugu mtangazaji wangu. Mimi kwa jina au kwa majina naitwa Leonard David Ramadhani.
Leonard David Ramadhani.
Ramadhani.
Sawa.
Mimi nimesomea sehemu moja inaitwa mkoa wa Katavi. Sawa, mkoa wa Katavi naweza nikasema kwamba ni mkoa wa Katavi ni maeneo ya Mpanda kule. Sawa? Ni maeneo ya Mpanda.
Sawa sawa.
Sawa, au mkoa wa Mpanda. Sawa. Mkoa wa Katavi yani vimepakana na Mpanda pale. Sawa. Kwa hiyo mimi pale nimesomea pale, nimemaliza darasa la saba. Baada ya kumaliza darasa la saba, lakini kulingana na changamoto za hapa na pale, kulingana na maisha duni, sikufanikiwa kuendelea na masomo ya hali ya juu. Basi baada ya hapo, kwa kweli kusema ule kweli, mimi baada ya kumaliza darasa la saba, ni kweli nimepitia mengi, nimepitia changamoto nyingi. Sasa kwa watu ambao wananisikiliza muda huu, ninavyotaka kuanza changamoto zilivyonikuta au simulizi hii inavyozungumziwa, naomba watu wafuatilie, wasifikirie kwamba labda ni hapa tu. Nitaanza mwanzo kama mwanzo, kwa sababu siku ile nilipitia tu kidogo kidogo tu, kwa sababu na masaa yalikuwa ameenda. Naanza mwanzo ili watu waifuatilie vizuri, ili sasa waweze kupata uhondo unaotakiwa.
Sawa. Sawa.
Basi mimi nataka niende moja kwa moja kwenye story ya simulizi yangu. Mimi ni mtu ambaye nimepitia changamoto nyingi.
Sawa sawa.
Cha kwanza, mimi tumezaliwa tumbo moja. Kwenye tumbo ya mama tumezaliwa watoto watatu. Kuna mimi, kuna kaka yangu, kuna dada yangu. Lakini dada yangu huyo ndo mkubwa kuliko wote.
Ndio kwanza.
Ndo wa kwanza. Sawa. Basi sisi bwana tulivyokuwa pale nyumbani, kweli tumekuwa kwenye mazingira mengine ambayo tunaweza kusema kwamba wakati mwingine hata mtu akinisikia anazungumza anaweza kusema kwamba kweli umepambana, umepitia changamoto nyingi. Sisi bwana pale wakati ambapo tumeanza kuwa na akili kidogo kidogo, ina maana sisi watoto tumekuwa tukiona pale nyumbani hatuna baba yetu.
Hamuoni baba nyumbani, hamjui baba yuko wapi,
Baba hatumuoni nyumbani, hatujui baba yuko wapi na hatujui anavyofanana.
na watoto wengine wana baba zao.
Wengine wana baba zao. Basi sasa sisi kafikia hatua, kwa sababu tulikuwa tumeanza kuwa na akili, tukamuuliza mama, mama tunaomba utuambie hivi sisi baba yetu yuko wapi? Kwa sababu hapa nyumbani hatumuoni.
Basi mama akasema, kwa nini mmeniuliza hivyo? Ni kwa sababu wengine tunaona wana baba zao, lakini sisi hapa hatuoni baba. Au kama ni baba ambao labda ni wapembeni, na penyewe tuambie tujue, kwa sababu sisi hapa tunakaa kama vile hatuna baba, na ndio maana tumekuuliza hivyo. Mama akasema, bwana nyie baba mnaye, isipokuwa tu baba alisafiri. Baada ya kusafiri alienda Tanga. Baada ya kwenda Tanga kule kutafuta maisha kule, alikaa akajisahau kurudi, akarowelea huko, ina maana hakurudi. Na ndio maana naona changamoto hizi mara nyingi hapa nyumbani, mimi kama mama yenu napambana kupata riziki ambao mnaweza mkapata kama chakula nini na mambo mengineyo. Basi baada ya hapo tukamuelewa mama alichokizungumza. Tukasema sasa, lakini hakuna mawasiliano yote yale, hata barua ya kusema kwamba labda atakuja lini. Akasema bwana, mimi kwa kweli sina hata cha kusema kwamba labda kuna barua iliyokuja kwamba atakuja lini. Kwa kweli hiyo barua haijawahi kufika hapa. Basi tukawa mama tumemuelewa. Basi baada ya hapo tukaendelea na mambo mengine pale nyumbani, lakini kwa pale tulipokuwa tunaishi kijijini pale tulikuwa tunalima sana viazi vya kawaida. Sawa. Baada ya hapo kuna viazi, kuna mihogo, unaona, na nyanya chungu, sawa, na mbaazi na mahindi, sawa. Sasa pale kijijini bwana tulipokuwa tunaishi, sasa kilichokuwa kina hiti, sawa, mashambani, nyani zilikuwa zinaharibu sana.
Wanakula sana mazao.
Sasa baada ya hapo kweli ukichelewa kutoka, kwa sababu tulipokuwa tunalimia palikuwa na kamwendo kidogo, japokuwa palikuwa sio mbali sana, lakini kulikuwa na kamwendo kidogo kwenda kule shambani. Basi ilibidi mtu kama unaenda shambani uamke mapema, sawa, ili ufike kule, ili zinapokuja saa 2 saa 3 zikute umeshafika shambani pale. Basi poa. Baada ya hapo tumeendelea na maisha hayo, tunaendelea na maisha hayo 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 hayo, chakula chetu hicho hicho, unaona, cha viazi, tunakubaliana tuna maisha hivyo hivyo. Basi tulipoendelea hivyo, ikafikia hatua kuna dada yangu, sawa, dada yangu yeye akawa amefikia umri wa kwanza shule chekechea. Baba mama akaenda kamwandikisha. Baada ya kumwandikisha yeye akaanza chekechea. Basi sisi pale tukabaki wawili, mimi na mkubwa wangu wa kiume ambaye ni kaka yangu mimi. Yeye akaanza chekechea. Basi tukaendelea hivyo, tukaendelea hivyo, tukaendelea hivyo. Basi bwana, sasa siku moja, sawa, tukaona mama ametoka kule shambani, sawa, amekuja nakimbia mpaka pale nyumbani. Kufika pale, kwa sababu siku hiyo alituambia kwamba tufanye kazi za nyumbani, sisi kule tusiende, ataenda yeye, sawa, kuangalia nyani. Kwa hiyo alipokuja nakimbia akafika pale nyumbani. Kufika pale nyumbani tukasema, mama mbona nakimbia? Akasema yo, leo nyani zimetawala kule, hamwezi mkaona. Tukasema sasa inakuwaje? Kwa hiyo akasema nyani, naomba muende munisaidie, twende wote mnisaidie. Akasema kuna mtoto pale wa jirani ambaye walimwacha kule aangalie shamba lao pale, amezifukuza nyani zile, lakini unajua nyani kama nyani zimemweka katikati, kuna nyani mbili zimempiga makofi. Yule mtoto akawa amekimbia akaziachia, zikabaki zinakula vyakula pale, mahindi nini. Mimi pale kwangu nikizifukuza hazitoki. Kwa hiyo yani leo sijui ni nini. Kwa hiyo nawaomba tutoke hapa tuende kule ili tuweze kumnusuru yule mtoto, ili zisimuharibu, kwa sababu yule mtoto ina maana yeye shambani alikuwa peke yake, ina maana sehemu yao wanapolima, ina maana wazazi walimwambia kaangalie yeye kule shambani siku hiyo, ina maana wazazi wake hawakwenda. Basi baada ya hapo tukasema sasa mbona imekuwa hivyo tena? Tukasema haya twende, tukaondoka. Tulivyoenda tukamsaidia mama. Kwa hiyo tukakuta ziko zinakula, yani zimetawala. Basi tukamsaidia, tulivyomsaidia mama zikatoka pale shambani zile nyani.
Na nyani huwa wana kawaida kupiga mtu makofi.
Nyani wana kawaida ya kupiga mtu makofi. Kwanza kama wanawake wenyewe zinawadharau sana. Bora hata watoto wa kiume. Ukishika hata mti labda hata mkuki, penyewe yani zinakimbia kwa sababu zinajua kwamba huyu jamaa tunaona kama vile kavaa labda kaptura labda au suruali, huyu ni mtoto wa kiume. Kwa hiyo zinakaa zinajua na zenyewe.
Zinadharau wanawake.
Unaona, ndo yani ndo ilikuwa desturi zake. Ina maana zikiona mtu ambaye ana sketi nini au amevaa kitenge nini kanga, yani unaweza ukafukuza zenyewe, ziko kama hapo mbele, hazikimbii wala, zinakuangalia tu hivi.
Kanga.
Basi baada ya hapo bwana, tukaenda tukamsaidia mama kama kawaida, tulivyomsaidia basi tukamaliza, tukaangalia na yule mtoto. Mtoto tu akaendelea vizuri, hakuumia sana, unaona. Tukamsaidia na yeye. Baada ya kumsaidia basi tukamwambia bwana, kwa sababu imefika masaa ya kwenda nyumbani, na wewe nenda nyumbani. Tukamwambia yule mtoto sawa sawa, na yeye mdao tukawa tumeondoka wote kwenda nyumbani. Basi sasa baada ya hapo tumekaa hapo nyumbani, tumekaa hapo nyumbani. Basi sasa bwana, kuna siku moja nakumbuka mama yetu alituma kwamba tuende shambani kuchuma nini? Kuchuma hizi nyanya chungu. Na hapo sasa tulikuwa tumechelewa mno, kwa sababu siku hiyo kuna sehemu tulikuwa tumefika kidogo tukachelewa. Na siku hiyo nakumbuka tulikuwa wapi? Tulikuwa kanisani. Sawa. Sasa kanisa kwa sababu ilikuwa mbali, tulichelewa, ilikuwa siku ya Jumapili. Tulichelewa kurudi, lakini baada ya kufika saa moja ile nyumbani, mama akasema unajua hapa hakuna chochote, kimbieni mwende shamba, mchukue nani bakuli mkalete nyanya chungu. Basi tukatoka pale mimi na mkubwa wangu mimi ambaye ni kaka yangu mimi, tukaondoka tukaenda mpaka kule shambani. Bwana, tulivyofika shambani pale, yani tunaingia tu shamba la nani la nyanya chungu pale, tukaona simba imelala pale. Baada ya kuona simba pale, ikatoni kaamka, ikasimama. Baada ya kusimama sasa sisi hapo tunaanza kutetemeka sasa na kurudi wapi? Nyuma. Ilivyoanza kunguruma tukasema Mungu, tunaomba tusaidie. Tunaomba tusaidie. Wote hapo yani tuko tunatetemeka, tunasema Mungu tunaomba tusaidie. Tunarudi nyuma, Mungu tunaomba tusaidie. Basi ilivyokuwa imeanza hatua moja mbili na kuja, ilibidi sisi zile bakuli zile tulizokuwa nazo mikononi, ilibidi tuzitupe chini, tukakimbia. Tulivyokimbia, tukakimbia, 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 tukakimbia mpaka tukafika mpaka nyumbani. Tulipofika nyumbani, tukaangalia nyuma tukaona hakuna kitu. Mama akasema, mbona mnakimbia vipi? Kuna nini? Akasema simba, simba hiki kinakimbia, inatukimbiza, simba inatukimbiza. Simba yeye inaokimbiza yeye. Wote akasema kimbieni ndani, kimbieni ndani wote. Tukakimbia ndani tukafunga mlango.
Sasa kijiji chenu kilikopo kiko porini sana mpaka unakutana na wadudu wanyama kama hao nyani, sijui simba.
Unaona? Walikuwepo.
Ni kijiji gani?
Unaona? Hicho kijiji bwana, naweza nikasema kwamba kilikuwa kijiji fulani kinaitwa Mulibasi.
Mulibasi.
Mulibasi ambacho kilikuwa ni kijiji cha 11. Sawa. Nafikiri watu ambao waliwahi kuishi nani mkoa wa Katavi wanakijua hicho. Sawa.
Miaka ya nyuma kulikuwa kuna watu wanyama pori
Ina maana miaka ya nyuma, ina maana kipindi hicho watu walikuwa yani sehemu hizo walikuwa ni wa kawaida, alafu mashambani walipokuwa wanalimia, ina maana yani palikuwa kama vile polipoli, ina maana yani wanyama walikuwa wanazunguka kama kawaida, unaona, kwa sababu tulikuwa tunalimia sio nyumbani, watu tulikuwa tunalimia shambani, na maana kulikuwa na hatua kwenda kule kulimia kule, unaona. Basi sasa baada hapo tulipoingia ndani, mama akasema sasa leo hakuna kutoka ndani, kaeni ndani mpaka kesho, unaona. Basi kitu kama chakula kilipikiwa ndani. Baada ya hapo kesho yake basi ibidi wote tukaambizana wote kwa pamoja tukawa tumeenda kuchukua zile sahani ambazo tuliacha kule. Basi baada ya hapo kweli tukakuta simba hakuna, unaona, tukachukua zile sahani. Basi tukakaa mpaka jioni, kwa sababu kulikuwa na nani ya kuchunga nani nyani kama kawaida. Basi baada ya hapo tukarudi nyumbani. Sasa bwana, changamoto hizo zikawa zimeendelea, zikaendelea, zikaendelea. Sasa mwisho wa siku bwana, kama Mungu sawa, baba yetu akarudi.
karudi nyumbani, ambaye aliondoka muda mrefu
Ambaye ndo yule baba aliyesafiri kwenda Tanga. Sawa, akarudi. Baada ya kurudi basi hapo mama akasema kwamba nyie watoto baba yenu amekuja. Baba huyu hapo amekuja. Basi baada ya hapo sisi kama sisi tulisimama wote watatu watoto tukaenda kwa kweli tukamgumbatia, tukamsalimia, unaona. Basi akatujibu kama kawaida, akaja mpaka pale mama na yeye akamsalimia. Baada ya kumsalimia mama, basi wakaingia ndani. Baada ya kuingia ndani, basi sisi tukakaa nje, mama na yeye ambaye ni baba yetu akaingia ndani. Basi sasa alivyokuja baba yetu, sawa, naweza nikasema kwamba wakati mwingine picha ilikuwa inaonyesha kwamba huyu mtu pamoja na kuwa amerudi nyumbani hakuna chochote
kwa muonekano tu.
kwa muonekano tu, kwa sababu amekuja mikono mitupu, alikuja mikono mitupu bila chochote kile.
Hata begi yangu
Hata begi hakuna. Hasa mama kakaa na anafikiria, wakati mwingine tukamwona kabisa na anafikiria, kuna nini leo? Yaani mtu kasafiri kakaa miaka 5. Yaani miaka 5 mizima, ina maana nakuja hata begi hakuna. Shida ni nini? Anafikiria hapati jibu. Lakini kwa sababu hakumuuliza, ina maana yeye alikuwa ni mawazo yake yeye. Unaona? Basi sisi watoto pale tukakaa tunajua kwamba tumesubiria nini? Zawadi. Unaona?
kutoka kwa baba.
Kutoka kwa baba. Basi tukakaa tukasubiria kimya. Kesho tena tukasubiria kama naweza kusema hata 3,000 elfu ngapi, kimya. Tukajiuliza sasa inakuwaje tena, mbona kimya hata zawadi hakuna? Basi baada ya hapo, kwa baadaye tukasikia chumbani mama na baba sawa wanaongea. Ilikuwa usiku sasa kwa siku ya pili. Basi mama anakaa anamuuliza kwamba sasa inakuwaje ndugu yangu, wewe unaniachia familia hii, wewe unaenda unakaa mazima, nakaa nateseka na familia. Sasa leo unaniambia kwamba eti kule ulipokuwa kazi imekuwa ngumu, hukupata chochote, na ndio maana umekaa muda mrefu kule. Mnaona kwamba umekuja hivyo hivyo, hakuna chochote kile, kwamba kule hakuna kinachoendelea, hukupata pesa yote ile. Sasa je, miaka 5 kwa nini ulishindwa kujiongeza ukarudi mapema nyumbani ili unisaidie kulea familia? Basi baada ya hapo baba kama baba akasema, bwana kweli hapo nilipitiwa, nisamehe kwa kweli. Hapo unajua majanga yakishatokea, bahati mbaya ikitokea ndio hivyo, naomba unisamehe. Unaona, kwa kweli naomba unisamehe. Basi baada ya hapo mama hakuwa na mengi, unaona, hakuwa na mengi. Basi akasema, bwana sio vizuri, kwa sababu ukiangalia sehemu tunapokaa hapa kweli sawa, sio kwamba tumepanga, lakini sasa ni changamoto cha kutunza hawa watoto ndo shida. Unaona, we mwenyewe unajua hapa tusipo kimbizana na nyani hatuli. Unaona, tukizembea kidogo tu zikifyeka kule, na maana watoto watakufa na njaa. Unaona. Basi baada ya hapo, kumbuka yule mtoto wa kike yeye ina maana ameshaanza chekechea, sawa, yeye anasoma. Basi baada ya hapo bana, tumekaa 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 tumekaa, zikapita wiki 2, baba yetu bado yuko hapo, sawa, hajarudi tena.
Ndio.
Baada ya wiki 2 hizo kuisha, basi akamwambia mama akamwambia baba, akamwambia baba kwamba baba akamwambia mama kwamba mimi nataka nirudi kwa sababu maisha hapa mimi ni kama vile yamenishinda.
Yaani anataka aondoke tena Tanga.
Anataka aondoke arudi tena kule Tanga. Basi baada ya hapo mama akasema, sasa mimi nitakushika wewe, kama ulizoea kwamba kwenda Tanga ukiona kwamba labda kule ndio unaweza kupata hela kuliko tusaidizane tulee watoto, sawa, utakavyoamua sawa, lakini kizuri ungevumilia ukakaa hapa tukashika jembe tukalima tukatunza watoto. Unaponiachia mzigo sio vizuri. Lakini baba akasema, bwana basi hamna shida, nimejifunza, ngoja siku nyingine nitawahi, ngoja nijaribu tena nirudi Tanga niangalie maisha yatakavyoenda. Basi mama akasema haya, hamna shida. Basi ndani ya hizo wiki 2 alizokaa baba pale nyumbani, akaamua kurudi kwenda wapi? Tanga. Sawa. Basi sisi tukabaki pale nyumbani. Tumebaki pale nyumbani, tumekaa pale, tumekaa pale, tumekaa pale, tumekaa pale. Basi mwaka ukaisha. Sawa. Mwaka ulivyoisha baba hajarudi hapo. Basi ikaonekana kwamba mkubwa wangu ambaye ni kaka yangu na yeye aanze chekechea. Basi mama akaenda kamwandikisha chekechea mkubwa wangu huyo, ina maana yule dada ameenda darasa la kwanza. Huyu kaka naye ambaye ni kaka yangu mimi ndo anataka aanze chekechea.
Na walikuwa wanaanza wakiwa na umri mkubwa tayari ama walikuwa na umri wa kuanza chekechea? Yaani,
Ina maana wao walikuwa na umri wa kuanza chekechea.
ah, okay.
Ina maana ukiangalia mkubwa wangu huyu ambaye ni kaka yangu, yeye alikuwa na miaka 7. Sawa. Haya, huyu ambaye ni dada yangu mimi, sawa, alikuwa na miaka 10.
Na wewe wakati huo
Sawa. Mimi kama mimi, sawa, nilikuwa na miaka 5. Naelekea kumbukumbu yote naijua kwa sababu nilikuwa nakaribia kufika miaka 6.
na ulikuwa unakumbuka lakini hayo matukio.
Kwa hiyo yani yote yaliyotokea yote mimi ni mtu ambaye anatunza. Yani mtu akifanya kitu mimi huwa namwambia bwana, unakumbuka kipindi kile mambo yalivyokuwa? Na tena nashangaa, kumbe nakumbuka bwana. Yani mimi ni mtu ambaye anatunza mno. Basi baada ya hapo ndugu yangu, kweli yeye mkubwa wangu ambaye ni kaka yangu akaingizwa chekechea. Baada ya kuingizwa chekechea nikabaki mimi. Basi mimi sasa nikabaki nasota na mama kulinda nini? Nyani. Nasota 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 nasota. Basi baada ya hapo bwana, ikafikia hatua Na mimi nikawa naona yani kama vile mimi nimefungwa, sawa. Basi nikamwambia mama, na mimi nataka niingie wapi? Shule, niingize shule.
Na wewe unataka kwenda.
Na mimi nataka niende shule. Wenzangu wote wanaenda shule, mimi tu ndo siendi. Mama akasema, Akasema we mtoto wewe, akasema wewe nisaidie kwanza kazi za nyumbani, unaona pale shambani nyani zikichachamaa, sina mtu wa kunisaidia, we kwanza kaa, unaona. Nikasema hamna, hata kama ni hivyo mimi siwezi nikakubali. Basi baada ya hapo mimi nilikaa, mwaka mwingine ukaisha, mama nikaona kimya, mwaka mwingine ukaisha, mama nikaona kimya. Unajua nilichokifanya? Nilitoka hapo wakati wameenda shule, sawa, wakubwa zangu, na mimi niliwafuata nyuma nyuma bila mama kujua. Nilivyoenda mpaka nikaona chekechea wanapo ingia darasa lile, na mimi nikaingia. Nilivyoingia pale nilienda na nguo za kawaida, sina uniform hapo. Basi baada ya hapo nilivyoingia, basi mwalimu akaniangalia, alivyoniangalia akaniita. Alivyoniita akasema, wewe mtoto wewe unatokea wapi? Nikajieleza ninapotokea. Akasema sasa mbona umekuja na nguo za shule hauna? Umekuja na nguo za kawaida inakuwaje? Nikasema mwalimu wewe, mimi wakubwa zangu wameingizwa shule, mimi tu ndo mama alikataa kwamba nisiingie wapi shule. Kwa hiyo
Ulikuwa unapenda kusoma, ulikuwa unaona raha wenzako wakiwa wanaenda.
nilikuwa napenda sana kusoma kwa sababu mimi mtu ambaye anafuatia masuala ya masomo, mimi nampongeza mno, kwa sababu nilikuwa napenda mno. Halafu sasa mtu anapokuwa anaongea anachanganya na Kiingereza, nilikuwa napenda mno. Yaani naona kama vile yani sijui, yani mimi ndo nimebaki tu nyuma.
Yaani mtu akiongea akichanganya na maneno vya Kiingereza kidogo ndio vile unapenda.
Unaona? Yani nilikuwa napenda sana.
Lakini sasa hivi unaweza, lakini sasa hivi kidogo
Unaona? Unaona? Sasa hivi ina maana mimi kwa kusema kweli, kwa sababu changamoto zangu sikufikia wakati wa kuweza kufikia masomo ya juu ili niweze kuongea nini Kiingereza. Sawa? Nafikiri nitaendeleza pale nitakapofikia utasema kumbe ndio maana bwana, ndio maana nimesema kwamba Kiingereza sasa hakipandi.
akipanda, lakini cha kuombea maji kidogo kidogo, maneno mawili matatu yanapanda kidogo.
Unaona. Matatu matatu sawa. Sio mbaya kwa sababu unajua tena inabidi mtu kishakuwa mkubwa mkubwa ujiongeze.
Ndio
Inabidi ujiongeze. Unaona. Basi baada ya hapo bwana nikamwambia mwalimu, mwalimu wewe, mimi nataka uniandike jina. Sawa. Nikamwambia jina langu mimi naitwa Leonard David Ramadhani. Kwa hiyo mimi nilimwambia mama aje aniandikishe, alishindikana, akasema kwamba mimi ni mtu wa kukaa na msaidia kuchunga nyani, ndo kazi yangu.
ndo kazi yako tu.
Sasa mimi ninapokuwa nyumbani wenzangu wote watoto wote wanakuwa shule, mimi yani najisikia vibaya, naumia mno. Ndio maana nimekuja kimya kimya, na hivi unavyoona mama hajui. Unaona. Basi yule mwalimu alichokifanya yeye alisema sasa, mimi sawa, nimekusikiliza. Kwa hiyo wewe ratiba kesho uje na mzazi wako ili sasa tuweze kukuandika vizuri akiwepo. Unaona. Kwa sababu hapa hata ukisema kwamba tukuandike kama mama yako hajaruhusu kwamba uingie shule, mtakuwa mnazozana, naweza kukubali. Basi kwa hiyo wewe kwa leo kaa na wenzako usome, ila unapokuwa umeenda nyumbani mwambie mama yako kesho mje naye ili akuandikishe rasmi. Basi nikasema sawa. Kweli baada ya hapo ilibidi nikakubali kulingana na jinsi mwalimu alivyonishauri. Siku hiyo nikasoma kweli, unaona. Mpaka saa 5 ndo tulitoka pale watu wa chekechea, tukarudi nyumbani. Baada ya kurudi nyumbani, basi nikamkuta mama yangu. Akaniambia, wewe ulikuwa wapi? Nikasema mama, mimi kwa kweli mimi sikufichi. Mimi naumia, naona wenzangu wanapoenda shule, mimi siendi shule. Mimi naumia mno. Mimi ni mtu ambaye anapenda sana shule. Kwa hiyo mimi nimetoka shule, nimeenda asubuhi, nimewafuata wenzangu walivyoenda, nikawafuata nyuma nyuma mpaka walipofika shule. Nikauliza darasa la chekechea, wakanionyesha wanafunzi pale, nikaingia, nikamwambia mwalimu aniandike na mimi nianze shule. Lakini baada ya hapo mwalimu aliniambia kwamba mpaka wewe uwepo uniandikishe wewe mwenyewe, kesho uende. Akasema, he, nani aliyekupeleka kule? Hivi wewe una akili wewe? Eh? Kwa nini ulijipeleka mwenyewe? Eh? Kazi yako si nikwambia? Wewe kazi yako ni kunisaidia kuchunga nyani, kwa sababu unapokuwa haupo wewe, nikiwa na kazi zingine hakuna mtu wa kuacha kule. Kwa hiyo ni kama vile yani naweza kusema kwamba labda unatafuta mimi labda ambacho naweza nikazungumza kwako kibaya ili nione vibaya. Unajipeleka mwenyewe, mimi sijakupeleka. Kwa nini unakuwa hivyo? Basi mama yule kwa sababu alikuwa ni mama, ilibidi nimtii, nimsikize anachokiongea. Kweli shule sikurudi tena, Ilibidi nimsikilize mama kama mama. Basi tulivyoendelea tukaendelea kuishi hivyo, nikaendelea kumsaidia kuchunga nyani kama alivyotaka yeye, akasema sawa. Basi tulivyoendelea hivyo tukaendelea hivyo tukaendelea hivyo tukaendelea hivyo tukaendelea hivyo. Sasa kitu ambacho bwana kilileta wakati mwingine labda tuseme labda mawazo kuwa makubwa ya mama yangu anayenizaa ni baada ya baba yangu alirudia kosa lile lile. Alivyoenda alienda mazima, hakurudi tena. Yeye alikaa kama kukaa, akakaa kweli, akakaa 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 mpaka sisi kama sisi, sawa, tukawa ni watu ambao kidogo tumekuwa kidogo, sawa, ijapokuwa tulikuwa hatuwezi kuwa na umri wa kusema kwamba tumeshakuwa vijana, lakini tukawa tuna umri kabisa, kwa sababu imesogea.
Miaka imesogea.
Kwa sababu alivyoenda alikaa kama miaka 4, sawa, alikaa kama miaka 4 kule. Sasa baada ya miaka 4 basi akarudi, sawa. Baada ya miaka 4 kuisha, kweli alirudi. Sasa alivyorudi alikuja na mwanamke, sawa.
Mwanamke wake.
Sasa huyo ni mke ambaye yeye alipokuwa kule, ina maana kumbe yeye alioa kule, lakini huku mama hajui, kule Tanga, sawa. Sasa ikaonekana kwamba baba yule ameleta na yule mke wake, amekuja kumtambulisha pale nyumbani kwa mama, ili sasa yule mwanamke awe anakaa pale nyumbani na mama yetu sisi. Ina maana huyo ni mke wa pili ambaye amekuja naye, sawa.
Baba yenu sasa wakufikia.
Unaona. Basi sasa alivyokuja na mke huyo wa pili, baba huyo, basi mama alibaki ameshangaa, kwa sababu alikuwa hajui kinachoendelea. Alimkaribisha baba kama kawaida, na huyo ambaye anasemekana ni mke wake akamkaribisha kama kawaida. Basi sasa tulikuja kugundua katika kutambulisha sasa, baba anamtambulisha mama kwamba huyu bwana ni mke wangu ambaye nilioa kule nilipokuwa Tanga. Kwa hiyo nimemleta hapa nyumbani, msaidizane maisha ya hapa nyumbani. Kwa hiyo huyu ni bi mdogo wako. Da! Mama kusema ule kweli aliumia. Aliumia mno. Alifikiria changamoto alizopitia. Na baba hana hata tuta cha kusema kwamba labda ana tuta hata la mihogo au lolote lile, au kusema kwamba labda aliwahi kulimisha mahindi. Sasa anamuongezea tena mama mzigo mwingine, na hapo hana tamia.
Ni baba jina.
Ni baba kama baba tu, yani baba jina tuseme. Sasa mama pale akamuuliza, sasa sawa, mimi nimekusikia wewe umenitambulisha kwamba huyu ni mke wa pili ambao umemuoa ambaye ulikuwa naye Tanga. Sasa sawa, wewe kipindi kile ulikuwa unaenda unakaa kule, sawa. Unakumbuka kile kipindi ulipokuja nikakuuliza kwamba kwa nini umekuja, imekuwaje? Basi baada ya hapo alisema kwamba oh, hali imekuwa ngumu, oh, sijui mambo yamekuwa mabaya, sijui pesa hazipatikani, ndio maana kakaa. Kwa hiyo ikaonekana kwamba akakosa pesa, ameamua kurudi nyumbani. Sasa mama kama mama alisema kwamba kumbe ndiyo maana ukija unakuja mikono mitupu. Na maana kumbe unapokuwa umeenda huko unakaa na wanawake kule, ndicho kinachosababisha usiweze kuendelea. Basi sasa baada ya hapo nikasema basi hamna jinsi. Mama akasema kwamba hamna jinsi kwa sababu imeshatokea. Basi akasema lakini huyu utakaa naye, utakuwa unamhemelea chakula yeye mwenyewe. Kwa sababu gani? Mimi sina pesa ya kumlisha, pesa tu ya kulisha watoto wangu sina. Nashinda kule porini kuchunga nyani, nitapata pesa ya kuwa na wahemelea chakula wote? Basi baada ya hapo ikaonekana kwamba kweli baba akaona kwamba changamoto zimekuwa zingine. Basi kweli kusema